Na mtazamaji, karibu kwenye channel ya SYETHE Media. Please, kama hujaweza kwenda kusubscribe, naomba uweze kusubscribe tuweze kuendelea. Sikiliza vile Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuelezea mambo kuhusu Ruto.
Leaders. All of us together and work together in partnership. There is no reason why this republic of ours should not be where Singapore and the Asian tigers are. There is nothing, nothing that is supposed to be done that does not exist in one shelf or another in our Kenyan archives. There is nothing. Everything is there. You know, we like to talk. Na ndio nasema, we must decide for ourselves. Ni mimi ama ni yale ambaye nitayatenda. Because all we need to do is to just dust the shelves. Just dust the shelves. Tuko na barabara mbili tunaweza tupite. Tunaweza tupite ya kila mmoja wetu kujipiga kifua, kusema mimi ndio mwenyewe na mnaona mimi ndio nilitokea. Ama kuna barabara ingine tunaweza tupite pamoja, tuseme twashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kati ya wale wote wengine sisi ndio amechagua, na sisi ambao amechagua tutafanya nini ndio hawa mamilioni wengine wakumbuke kulikuwa wakati kulikuwa Omar Mwinyi, kulikuwa Twaha, kulikuwa Kingi, kulikuwa Mung'aro, kulikuwa Balala, kulikuwa mtoto wa Sharif Nasir, kulikuwa wengine. Ni kwa sababu ya vile vitendo tutafanya. We have the infrastructure. Now we want to get our people decent work. We want those factories that are, Djibouti is fighting for the same, Mozambique is fighting for the same, Dar es Salaam is fighting for the same, yeah? Mogadishu is fighting for the same. We want this to come here. But how is it going to come if we don't have the infrastructure to support it? Good people, how is it going to come? Why can't we see that future? Because hata ukikula leo na mtoto wako akose ya kukula kesho, hata wewe ukizeeka, nani atakuchunga? Si afadhali sisi tujikakamue sasa, kesho yake tuwe na nchi ambaye we can all be happy with. And that's why I'm saying, let us look at these things in depth. Don't look. Yes, for every step you take, for every leap you make,